Elsewhere.
Na akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya, Dr. Pallavi Mishra, mkurugenzi na mmoja wa waasisi wa hospitali ya Mediheal Group of Hospitals, alielezea kamati hiyo jinsi ukosefu wa hela na bima ya matibabu imeathiri huduma za afya hospitalini humo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Elvis Kosgei, huduma zimesitishwa katika matawi ya miji ya Eldoret, Nakuru, Kakamega na jiji kuu la Nairobi.
Daktari Pallavi Mishra, mtaalamu wa afya ya uzazi katika hospitali ya Mediheal Group of Hospitals, alielezea kamati hiyo kuhusu afya bungeni jinsi walivyofanikisha matibabu ya maradhi sugu hapo awali kabla ya kukumbwa na masaibu.
MAKL, which MAKL Group of insurance companies, which was a very major, big, what you call, insurance client for us. They stopped Mediheal from being their client, service provider. So that reduced our immediately.
Why did they stop?
Okay, they didn't really give us a valid reason for that. Because they did change, because I think their financial year ends in October and then they select different facilities, so they changed and they didn't give us any valid reason.
Kamati hiyo iliyolenga kupiga msasa matumizi ya bima ya kitaifa NHIF hospitalini humo ilijuzwa jinsi kampuni kubwa za bima za matibabu zilivyojiondoa Desemba mwaka 2022. Baadaye bima ya matibabu na ile ya polisi ikafuata mkumbo.
Even the police, NHIF police was withdrawn from Mediheal Hospital. That hit us more. It further reduced the revenue by more than 25 to 30%. So all in all, we had a revenue loss of 60% in the period of 3 months. And here, because of expansion of all these units, which happened, most majority of the expansion happened in last 5, 6 years. So we had taken major loans. I think you understand, you must have seen the machineries we have. We had taken very, very big loans from the hospital, from the banks.
Mwenyekiti wa kamati ya afya bungeni Daktari Robert Pukose alisema kwamba hospitali hiyo inadai NHIF shilingi milioni 51 na kwamba bima ya NHIF imelipa hospitali hiyo zaidi ya milioni 1.7. Hata hivyo, kamati hiyo iliibua masuala kadha wa kadhaa.
We sympathize with their situation because from the records what we've seen, we did not note any discrepancy in as far as their claims are concerned. And moving forward, we'll be writing our report as a committee to, there are those who will be implicated, both in the NHIF and also in the hospitals.
We did not come to Mediheal because they are suspected, like other hospitals, of having done any wrongdoing. They don't fall in that category, but they fall in the category of those hospitals that when you look at the amounts of money that the NHIF has spent, they have been benefiting. But this is because also we are trying to see to match the resources that have been given with the capacity of that hospital.
Medical supplies were cut off. Then the regular insurance companies, because the patients were not getting medicines in time, they started reducing. So outpatient kept on reducing.
Sasa inasubiriwa na wengi jinsi dira ya hospitali hii ya Mediheal Group of Hospitals itakavyoendeshwa katika siku zijazo. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kamati ya afya katika bunge la kitaifa.